Na bora ili jambo nikushirikishe wewe kwa sababu naamini tunashirikishana vitu vingi na tunasaidiana mambo mengi.
Mm.
Kwa sababu nimeona kwamba mimi ni mwanaume ambao nimetimia, niko timamu na nguvu zangu na ninajiweza kwenye kila jambo.
Ndiyo.
Sasa kutokana na maisha ambayo nayoishi na sisi tuko wawili tu kwenye familia.
Mm.
Kama tuko wawili na tumezaliwa tukiwa hivyo, alafu mimi ndo wa kiume ndo nayeongeza familia yetu.
Mm.
Kwa sababu wewe mwisho wa siku utaolewa, utaenda kuongeza familia nyingine ya watu wengine. Lakini mimi ndo natakiwa nikuze familia yetu, yani at least kwenye maisha nikipata hata watoto 10 hivi, tukiwa 12 dadangu tutakuwa wengi sana. Sasa kwenye hilo nikaona da, kwa maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, kwenye mke mmoja kupata hao watoto 10 na kwa uzazi ambao upo sasa hivi ni ngumu sana hao watu kupatikana.
Mm.
Maana yake tunaweza tukafika hata miaka 70 na hao watoto 7 tusifikishe. Sijui unanielewa.
Kabisa kabisa.
Sasa nikaona nikuelekeze tu dada yangu. Kumbe sisi tunaweza, mwanaume anaweza akaoa wanawake wanne kama yuko timamu, yuko sawa, ni mwanaume lijali, anaweza akaoa wanawake wanne.
Mm.
Sasa mimi nilichoona kwa kuwa lengo langu ni tuwe wengi katika familia yetu na sisi tumezaliwa wachache, basi nikaona nikupe huu mswada dada yangu ili niweze kuoa wanawake wanne, ili mradi sasa ile namba nayoitaka katika familia yetu iwe kubwa, kwa sababu nikiwa oa wanawake wanne, manake at least kila mwanamke nikipata naye watoto watatu watatu, tayari watu 12 hao, ukijumlisha na sisi wawili hao watu 14, dada, tunatoboa hapo vizuri tu kwenye maisha yetu. Kwa hicho ndo nilichokuwa na kushirikisha kwenye hili. We dada yangu unalionaje? Kwa sababu tuko wachache.
Mimi nilichokuwa nakitegemea hicho kitu ulichotaka kuniambia, labda tunatengenezaje pesa, unaongezaje kipato kwenye maisha yako, au kazi iliyokuwepo haikidhi mahitaji ya wewe na familia yako, tutafute kazi nyingine, au umekuja umepata dili, kuna sehemu unataka ukanunue. Ndio hivyo vitu nilivyovitegemea. Sikudhania, umenishangaza, yani na umenistaajabisha. Wewe wa kuwaza sasa hivi kuongeza mke, yule mmoja tu anakushinda. Wifi una 5,000, wifi unga basi. Mtoto watu anaona vibaya kuomba hela mpaka anaomba vyakula, lakini kawaida. Mimi sawa na mumewe, mimi wifi yake, lakini wewe mume huwazi chochote. Saizi unawaza kuongeza mke, wakati yule hujamfurahisha, hajafurahi, hajaenjoy na ndoa yake. Kama kaenjoy huo mwezi mmoja wa kumuoa, siku zinazoendelea zote shida, lakini mtoto watu mwenyewe katulia, kakupenda eh? Lakini wewe ni wake wanne kuongeza watoto utapata tu. Kwanza watu wanatanguliza kutafuta pesa. Umesema sawa, mwanaume mwenye nguvu, lakini nilikuwa nakusikiliza kwa makini. Kauli moja hujaisema katika hayo yote uliyosema, mwenye uwezo wa kuhudumia wake zake bila kuwapunja, yule tu anapunjika, huyo mwingine inakuwaje?
Kauli gani?
Kwa utakuwa yule mpya sasa, utakuwa unampalilia makaa huku unamwacha apikie kuni, sina mwanake.
Sasa ndugu yangu, wenyewe wanasema kwenye imani kwamba utakapoongeza mke pia Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya riziki ili kuweza kupata kipato zaidi.
Mm.
Kwa sababu gani? Katika maisha yako kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuongezea yule aliyekuwa nacho. Sasa manake mimi nikishaongeza wanawake wanne, manake sasa Mwenyezi Mungu hapo pia ananifungulia milango, nimetimiza lile lengo. Kwanza ndakuwa nimepunguza idadi ya wanawake mtaani ambao hawana wanaume.
Mm.
Lakini pili, nitajitengenezea mimi mwenyewe milango ya riziki, kwa sababu wanawake wanne kila mtu ana riziki zake kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu anaomba yeye anavyoweza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akimuomba ndipo anapoongezewa na mimi rehema za kuweza kupata hicho kipato changu nachokipambania. Hasa wewe unavyoniambia tena eti oh, sijui kwamba huyu anakuja kuomba kitu. Hiyo ndo riziki ambayo niloandikiwa kwa mwanamke huyu mmoja. Huwezi jua hao watatu nitakaowaongeza, Mwenyezi Mungu mimi kaniongezea riziki zipi za kuweza kupata hicho kipato unachokizungumza.
Jipambanie na Mwenyezi Mungu pia atakupambania. Jipambanie, Lakini sasa nyie ile imani mnaiweka, alafu mnakuja kutesa watoto, mnakuja kutesa wake zenu. Ndio hiyo imani kwamba Mwenyezi Mungu kasema wakati huo hutaki kuongeza biashara, kuongeza shughuli zako za kufanya, unasema Mwenyezi Mungu atanipa. Bado wanashikilia kauli yako hiyo hiyo. Msitake kutufanya sisi tuonekane kama hatuna imani. Msitake kutufanya sisi tuonekane kama sisi sijui watu ambao hatuamini kwenye dini, hatuamini kwenye Mungu. Hapana, maisha yako hivyo hata kidogo.
Kwa hiyo sasa wewe sister ulikuwa unatamani kwamba sisi tuendelee kuwa hivi hivi wachache.
Natamani.
Maana yake siwezi labda nikajikosea mimi mwenyewe. Kesho kesho kutwa hapa mimi nimezima. Maana yake ukoo wetu ndo umefanyaje? Umeisha. Hakuna tena cha kuendelea.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana mimi mtazamo wangu labda kwa upande mwingine unaweza ukauona ni mdogo. Mimi mtazamo wangu kama baba sisi alituzaa wawili na haikutokea tena yeye akapata bahati kuwa na uzao mwingine wakafariki. Sasa kwa nini mimi nisiongeze idadi kwenye hawa watu? Kwa sababu kesho kesho kutwa mimi sitokuwepo tena duniani, manake ukoo wa yule mzee ndo utakuwa umefutikia hapo baada ya mimi kufariki. Huo ndo mtazamo wangu mimi. Sasa kama wewe unatazama kwenye engo nyingine, eti sijui ya kujitafutia pesa, sijui kujitafutia mali, ikiwa ukoo wetu unaenda kupotea. Sisi tumezaliwa kwenye njia ngumu ya maisha yetu, hatujazaliwa kwenye mkondo wa fedha. Sisi tumezaliwa kwenye mkondo wa watu, na utajiri wetu sisi maskini ni watu, sio pesa. Kwa sasa kutokana na kitu hicho, mimi nikaona ni bora sasa ni utengeneze utajiri wetu sisi maskini ambao ni watu, kuliko kwenda kuutafuta huo utajiri wa fedha. Kila kitu kinaanzia chini. Mi baba yangu hakuacha hata shilingi 10. Ndo haya maisha tuliokuwa nayo.
Ndio na wewe unatamani sasa, na wewe usiache hata shilingi 10 kwa watoto wako, si ndo maana yake?
Wala sina matamanio hayo. Baba yangu aliacha watu na mimi nataka niache watu. Na ndio maana sasa napambana kwenye hao watu wanne ili niweze kusurvive kwenye maisha yao ya kuacha watu. Sasa wewe unaniambia sawa, mimi nakuelewa kwa namna moja au nyingine, lakini sasa je, tunaishi vipi sisi watu wawili tu hivi?
Sasa kitu pekee ninachokiomba, ninachokitamani kwako ni wewe kuwa na maisha mazuri, ni wewe kujitengenezea kipato zaidi, uweze kumudu mkeo na hao wake wengine, na sio kitu kingine chochote. Hivi wewe hapa una uwezo eh? Ungeongeza mke, mimi ningekwambia kitu chochote? Najua hiyo sheria ipo, nisingekwambia kitu chochote, lakini mimi naongelea income ya kwako ni ndogo. Hayo unayotaka kuyafanya ni makubwa zaidi. Tafuta pesa, hayo yote yanawezekana. Ukoo utakuwa mkubwa zaidi ya unavyoweza.
Basi sasa sawa, mimi nimekuelewa. Sasa hapa cha kufanya, mimi naenda kuuza zile eka 2 zilizokuwa pale bondeni ili nipate pesa kwa ajili ya mtaji wa kibiashara ili maisha mengine yaendelee. Wewe unaonaje?
Uza moja moja niachie, afu endelea na biashara. Mbili, moja yako moja yangu, uza moja, haina shida.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitatekeleza.
Sawa, hamna neno.